Bwana Yesu asifiwe sana. Na wasalimu katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Natumaini ya kwamba mko salama kwa msaada wa Mungu. Amen. Leo tena mko na Mama Francine Kamikazi. Nimerudi tena katika hii channel kuzungumzia kitu moja cha muhimu sana. Nilikuwa nazungumza na mama mtumishi wa Mungu wiki iliyopita. Katika mazungumzo yetu tukagusia hii point. Akaniambia, mama, kwa nini hii point usiweke kwenye YouTube yako? Nikasema nitajitahidi, ingawa wakati sio rahisi kupata, lakini nitajitahidi. Na point hiyo ilikuwa ni kuhusu zawadi. Zawadi ambazo tunapokea katika sherehe tofauti, katika maharusi, wakati wa harusi, wakati wa kusherehekea kuzaliwa, wakati wa hizi, najua hizi mababy shower. Kuna sherehe tofauti ambazo tunakuwa tunasherehekea katika familia, yani wakati wa furaha. Amen. Wakati wa furaha huwa tunakuwa na ile shamra shamra, unajua, kufungua zawadi ili tuone wapendwa wetu tuzawadia nini, tuone rafiki zetu tunawapenda tuzawadia nini. Tunakuwa na ile haraka na ile furaha, mashamsham ya kufungua zawadi. Lakini tunasahau ya kwamba adui alikuja kuua, kuharibu, kuiba. Tunasoma katika ile Yohana 10:10 kwamba adui mwizi alikuja kuiba, kuharibu na kuua. Tunasahau ya kwamba adui yetu halali. Unajikuta tunafungua zawadi bila kuziombea. Na hii imekuwa shida kubwa sana. Ndoa nyingi zimeharibikia honeymoon. Magomvi mengi yameanzia honeymoon. Upendo mwingi ulikauka kuanzia honeymoon kwa sababu tu wanandoa walifungua zawadi bila kuziombea. Na katika zile zawadi kulikuwepo moja au mbili ambayo ilikuwa sio zawadi tu, lakini ilikuwa ni sumu kwa ndoa yao. Wazazi hubaki wanashangaa, hawaelewi mtoto kabadilika, mtoto haeleweki tena, analia ovyo, tabia hazieleweki. Kumbe kuna zawadi ilikuwa sumu ya kumharibu mtoto. Mambo mengi sana huharibika kupitia zawadi ambazo tumeletewa na ndugu zetu na rafiki zetu tunaowapenda na kuwaamini sana. Yeremia 17 na ule mstari wa 9 unasema ya kwamba roho ya mwanadamu ni mbaya sana, ni shimo ndefu. Nani ambaye ataitambua? Ni Mungu peke yake. Roho ya mwanadamu ni shimo ndefu sana, kule ndani kule hakuna ambaye atapatambua zaidi ya Mungu pekee. Ndio maana tunaitwa kuwa waombaji na waangalifu sana wakati unapokea zawadi. Wakati unapokea zawadi, wanandoa, kabla hamjazifungua, zikusanye mahali, chukua muda wa kuziombea, zitakase kwa damu ya Yesu. Chukua muda wa kujiombea nyie binafsi kama wanandoa. Kabla hamjafungua zawadi, ziombeeni kwanza. Kabla hamjafungua hizo zawadi, ziombeeni kwanza, ziombee. Na nyie binafsi, jiombeeni ulinzi. Jifunike kwa damu ya Yesu, ili damu ya Yesu ikawalinde na kila aina ya manuizi mabaya ambayo yamezungumzwa juu yenu, kila aina ya maneno mabaya ambayo yametamkwa juu yenu.
Na msidanganyike ya kwamba uchawi ni Afrika au na Asia tu, lakini adui yuko mahali pote. Shetani yuko mahali pote. Msidanganyike ya kwamba haya ni mambo tu ya Afrika, lakini adui yuko mahali pote. Mi nakumbuka tulikuwa tunasherehekea birthday ya mume wangu. Katika baadhi ya zawadi kulikuwa vitu vingi sana, na ikiwemo yale mataa ambayo wanawekwa makaburini. Kuna huku Europe kuna mataa, kuna aina fulani ya mataa ambayo yanawekwa makaburini tu na sio ndani ya nyumba. Na hizo ilikuwa katika zawadi ambazo tulipewa. Na wale ambao ni wa kiroho watatambua hiyo zawadi inamaanisha nini. Kwa hiyo usidanganyike ya kwamba ni mambo tu ya Afrika. Ningekuomba tuwe waangalifu. Mungu atusaidie kuwa waangalifu na kuwa waombaji. Tuombee kila kitu, tuombee zawadi zote. Sio kwamba kila zawadi ni mbaya, lakini moyo wa mwanadamu ni mdanganyifu, ni mwovu, ni shimo ndefu sana ambalo ni Mungu pekee ndo anaweza kutambua. Kwa hiyo tuombe zawadi, sio zote, lakini ingekuwa vizuri kuwa waangalifu. Tuzitakase kwa damu ya Yesu, tuzifunike kwa damu ya Yesu. Kama ni sherehe za watoto, kabla hujamjazifunua na watoto, ombea watoto, wafunike kwa damu ya Yesu. Jiombeni nyinyi wenyewe wote ambao mtahusika na kufungua hizo zawadi, mjiombee kwanza ulinzi. Maana hapo nje ni pabaya, ni kubaya sana. Hapo nje ni kubaya sana. Tuombe, tuombe, nyakati ni mbaya, tuombe sana. Basi Mungu awabariki sana. Ni haya kwa leo, mpaka hapo tena baadaye kwa msaada wa Mungu. Ikiwa umebarikiwa, basi video hii mpe rafiki yako, labda naye pia itambariki na tutaweza kwa kuponya familia nyingi, kuponya ndoa nyingi, ndoa changa ambazo hazielewi kwa nini zina machafuko, kwa nini zina ugomvi, kwa nini kila siku ni matatizo, lakini kumbe yalianzia honeymoon. Wakijiangalia hawajitambui, hawaelewi kwa nini mambo yamebadilika. Upendo uliokuwa nao wakati wa uchumba sio ulioko wakati wa ndoa. Ni kwa sababu tu adui alikuja kuharibu furaha, alikuja kuua yale ambayo yanaonekana ni ya kuendelea. Adui alikuja kuiba furaha na amani. Basi tuombe ili Mungu azidi kutusaidia na kutulinda. Basi mpaka hapo tena baadaye, kwa msaada wa Mungu. Amen.